You see me closing my eyes, I'm looking back at my past, I'm looking back at the moment I never had this glory. I'm looking back at the moment the darkness had no comfy, all is sweet and good. Ever did the Holy Trinity, but no, never had that ever had to last forever. Ripped away, sweet and good, the kid died to a killer, trying to take his own life as a teen without a fight. I remember Ma took me good, taught me not to cry, taught me how to fly, taught me that one day I'll never even have to cry or to tell a lie. Die fine, die fly. Now yeah, I've made it, but for what good's faded? Now I'm drowning on my bodies 'cause I'm branded by the devil.
Soja.
So Hail Mary, Mary, I'm sin
Hey!
Soja.
Mary.
Hey!
Njoo.
Mr. Brown, shida wapi?
Nataka kuonana na bosi wenu.
Pamoja na wewe ama wewe peke yako?
Mimi peke yangu nataka kuongea na yeye mwenyewe.
Njoo.
Usijali kakaangu, tutaongea, tutakuelezea ni hadithi ndefu.
Wewe wewe kaa hapo.
Tutakuelezea, wacha tu nikaende.
Ngoja.
Usijali kakaangu, nielewe tu kwa sasa kwa sababu ni hadithi ndefu, siwezi kuelezea kwa sasa hivi. Nielewe.
Usifanye hivyo ndugu yangu.
Nielewe kwa sasa hivi. Ni hadithi ndefu.
Wewe wachana, wewe keti hapo.
Samahani kakaangu.
Wewe twende. Mama hapo. Boss. Wewe amehitaji kuonana na wewe, anataka kuzungumza na wewe. Mr. Brown.
Naweza ukaondoa kidogo tukaongea mimi na wewe wawili.
Hai.
Naomba samahani.
Shida yako nini?
Ningependa kuzungumza na wewe maneno mawili kulingana nimekaa pale chumbani. Nimeona naenda kuumia pale ili hali mradi bado utaangalia nikiwa pale ndani. Kwa hivyo nimeomba unisaidie katika ile hali nilikuwa nayo pale. Mimi naomba kuanzia sasa niungane na hii genge lako la kigaidi ili tuweze kusaidia tukiwa kwa pamoja.
Na kazi ulikuwa unaendelea nayo salama?
Nimekuwa nikiendelea na lakini katika ile mazingira nimekaa nayo pale ndani nimeona nanyanyasika sana hadi nikaona ni bora nikaweza kufahamiana na wewe zaidi. Kwa vile nimekuja hapa niliweza kushtuka kulingana na ile mambo yenye uliniambia kwamba wewe ndio mkuu wa hapa eneo yenye nakaa hivi.
Mr. Kokoto, wewe utasalia kusimama hapo.
Yes, boss.
Tunapoendelea kujadiliana na huyu kijana, niweze kuelewa shida yake nini.
Sawa boss.
Unaona ni yes, shida yako nini?
Mimi naitwa Mr. Brown kama nilivyokuelezea mwanzo.
Yes. Ndio.
Lakini wewe sijakufahamu vizuri. Sijui utaniambia ni jina yako niweze kufahamu vyema kwa kuwa nimeamua kufanya kazi pamoja na wewe.
Mimi ndio naitwa Mr. Kombo.
Mr. Kombo.
Yes.
Mr. Kombo?
Yes.
Nimesikia jina hili wapi?
Toka toka ndani ya gari. Toka.
Wangu. Unajua huku mtaani kwetu huku nimeishi kusikia Mr. Kombo anatajika kila mahali. Hadi wakati wa fulani umesimamia UMCA hapa kijijini kwetu na ukaanguka hiyo wakati.
Ndio, mimi ndiye Mr.
Eh.
Kombo na nafanya kazi ambayo umeiona pale.
Ndio. Ndio.
Ni kazi ambayo inaendelea kufanya na hivyo, na ni kazi ambayo inapata pesa mzuri sana, na hiyo kazi ndio ambayo niliamua niweko mahali pale kusaidiana na vijana wangu waendelee kufanya kazi.
Ndio.
Na katika hiyo hali ya hiyo kazi haistahili utoke mahali hapa, kwa sababu hiyo kazi ya dawa za kulevya, mimi ni mfanyikazi hapa Kenya na hata nchi jirani, najulikana katika nchi pembeni, nchi za nje, na nilikuwa nimefurahia kuwapata ili msaidiane na vijana wangu na muweze kuendelea na hiyo kazi.
Ndio. Ndio. Hata mimi nimeshukuru kulingana vile umeweza kunielezea.
Na
Ingawaje kakangu yeye kakataa, lakini mimi nikaona hakuna haja tukufe sisi tukiwa wote. Ni bora hata mimi nijitolee kama kufanya kazi na nyinyi. Ila hata kama yeye ataweza kuangamia, lakini tusiangamie wote. Ndio maana nikafurahi nikaona ni bora tuungane pamoja na wewe.
kwa hiyo inamaanisha ulikuwa viburi.
Hapana, mimi kwa sasa sio kiburi, nimekubali kufanya kazi pamoja na wewe.
Mr. Kokoto, mbona sioni alama yoyote kama kijana alikuwa kiburi katika kazi yangu?
Yes boss. Alikuwa anajitahidi kiasi hapo kiburi sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hivyo kijana, katika kazi hii unachukua sehemu ya kuwa in charge kwa wale wengine ambao wako mahali pale. Wewe Mr. Kokoto utabaki kunisaidia kazi ambayo itakuwa imesalia.
Yes boss.
Utasimamia wenzako wakiwa katika hali ile ya kazi, na nataka hiyo kazi iwe inaendelea. Mimi mwenyewe nimekupatia hiyo cheo na utawasimamia sawa sawa.
Kwa hivyo atanifunza kutumia hii kwanza.
Anajua atakufunza. Mr. Kokoto hapo tayari kukufunza.
Lakini mzito hii boss. Utaweza kweli?
Utajaribu na kisha baada sasa cheo ambayo inaweza kupatia ni ya kuchunga, kwa sababu hiyo kazi ambayo inafanya ni hatari na haistahili ufanye na rungu ama kiboko.
Ndio. Ndio.
Inastahili ukuwe tuna bunduki ili uweze kutumikia na uweze kuitumikia katika ile kazi, kwa sababu hiyo kazi huwa hata wakati mwingine utaweza kwenda nje nje na itabidi uende ukiwa unatumikia bunduki.
Nimeshukuru sana boss.
Sawa, nimekupea ruhusa, wewe ndio in charge wa mahali pale katika hiyo kazi.
Kwa hivyo mimi ndio nitashirikiana hapo kudiscipline watu.
Utashirikiana na Mr. Kokoto ukiendelea kufanya hiyo kazi, wewe ndio utakuwa in charge ya kazi ile, na Mr. Kokoto atakufunza jinsi inavyoendelea kufanyika.
Na wale waliokataa kufanya kazi tuwafanyeje?
Usiruhusu mtu yoyote kutoka katika idara hii akiwa hai kama atakataa kuendelea kufanya kazi.
Kwa hivyo anaruhusiwa kupiga hata risasi.
Unaua hapa, hakuna kubakisha mtu hapa.
Ndio, nimekupata boss.
Mtu ambaye atatoka nje anatoka nje atatoka nje kama ni maiti. Hapa kazi yangu nafanya kazi ya magendo ambayo istahili mtu wa nje aweze kujua. Nafanya kazi na wafanyabiashara wakubwa tofauti na vile unafikiria. Kijana, utakuwa in charge, endelea kufanya hiyo kazi.
Kwa hivyo anaweza nifunza sasa hivi ama
Mr. Kokoto endelea kufunza yeye ili aweze kujua, na wewe ndio utakuwa unaleta matokeo yote ya kazi ambayo itakuwa inaendelea pale. Yeye ni kusimamia wale vijana na hiyo dawa ambayo inaendelea pale.
Sawa boss.
Sawa. Na nimekuambia nini?
Nimeshukuru boss.
Asante.
Mbona mfanyi kazi nyinyi?
Sifanyi.
Ufanyi kazi haramu?
Sifanyi.
Eh? Bado hujakufa, utakufa sasa.
Sifanyi.
Eh? Sio unajiita Mr. Baroze wewe. Wewe ndio Baroze unatisha hapo mtaani, unajifanya kiburi. Kwanza unaomba mimi kesho mimi ndio napiga risasi wewe. Wewe kesho wewe ndio utapiga risasi wewe. Wewe utafanya kazi ya kufanya. Eh?
Usipofanya kazi mtatoka hapa mkiwa maiti.
Utafanya kazi ya kufanya. Eh? Utafanya kazi ya kufanya.
Sifanyi kazi.
Haufanyi kazi. Sasa utakufa.
Sifanyi kazi.
Uko tayari kufa?
Utakufa.
Mimi sifanyi hiyo kazi.
Uko tayari kukufa, si ndio? Unajifanya ndume, si ndio?
Sifanyi hiyo kazi.
Unaona hii? Unaona hii? Kesho asubuhi ndio nakupiga risasi wewe. Ama tumalizie saa hii wewe. Mr. Kokoto unasemaje?
Wacha tumpatie masaa 12 hata
Masaa 12 ni mingi bana. Tungempiga saa hii risasi akufe huyu.
ili akaweza kutafakari atajiunga pamoja na sisi au la.
Hata wewe na unaangalia.
Na
Eh? Utafanya kazi?
hiyo masaa ikiisha,
Kuanzia sasa hivi.
Siuzi dawa za kulevya.
Mimi nimewapea masaa 5, masaa 12 ni mingi sana Mr. Kokoto.
hiyo masaa ikiisha kabla hujasikia ripoti yoyote, maliza hao.
Sawa sawa.
Tutawatoa humu ndani ukiwa maiti.
Wewe kwanza wewe. Kwanza wewe unajifanya kiburi sana hapa.
Mr. Kokoto.
Yes.
Njoo kiasi.
Wasemaje Mr. Brown?
Ah, habari ya leo.
Safi.
Nasikia nimeamka nimechoka bana. Sijui leo mwili yangu nasikia ni kama siko mzuri, itabidi niende hospitali leo. Sasa nakuomba hivi, naona sehemu yenye itasimamiwa leo nisisimamie, wewe unisaidie.
Ya. Ulikuwa umefahamisha boss?
Sijamfahamisha chochote, lakini naomba wewe utamfahamisha kwa sababu mimi ni mgonjwa saa hizi, sisikii vizuri mwili.
Ni sawa, lakini asije akaleta shida kwa maana utamfahamisha.
Lakini haina shida, nikitoka hospitalini ama hata kabla sijaenda nitaweza kumueleweza kila kitu alafu tuende. Hata unaweza nisindikisha kama utakuwa na nafasi.
Ni sawa, nitamfikishia hiyo ripoti katika ofisi yake.
Kwa hivyo nilikuwa naomba hii bunduki kuanzia sasa hivi ndio utachukua usukani. Wale vijana waliokataa kufanya kazi wewe ndio utawapiga marisasi kwa sababu mimi sisikii mzuri. Hata siwezi shika bunduki mzuri. Unaona hata vile nakaa kushika mikono yangu nasikia kazi zinatetemeka, nikaa niko na malaria.
Ni sawa.
Sawa.
Hujasikia ripoti yoyote kuhusu wale vijana?
Wale vijana nimejaribu kwanza, yule kijana mmoja mtukutu mwetuletwa na yeye. Unajua yule kijana ni kakaangu, lakini kwa sasa anajifanya kwamba mimi na yeye ni kama tunafahamiana kiasi kubwa, ni yale hata si kakaangu. Yule kwanza si kakaangu. Yule tumeishi tu naye pale mtaani, tumeishi kuhangaika. Sasa yeye kama alikuwa anafurahia ile maisha tumekuwa tukiishi na kuhangaika pale mtaani. Sasa mimi nimeamua ile maisha mimi sitaki tena. Ndio maana nikaamua kuungana na sisi. Lakini kwa sababu yeye alikataa, nataka sasa yeye atakuwa mtu wa kwanza kupigwa risasi. Na yule mwingine alikuwa amekataa kufanya ile kazi. Yule mwingine alikuwa anataka anakaa
Ni sawa, tutahakikisha wametolewa hapo wakiwa maiti.
Sawa. Sasa fanya hivi. Wacha mimi nijiandae hata kulingana na kazi mavazi. Naona kaa kuchafuka chafuka hivi. Wacha nikaingia chumbani nitafute nguo moja mbili hivi naweza vaa, alafu kama utakuwa na nafasi unisindikishe, lakini nataka tumalizane na vijana kwanza, sawa?
Sawa, tukishamalizana before uondoke, fahamisha boss na nitakuwa mahali pale.
Sawa. Sawa sawa.
Tuone boss ata.
Bosi hamna shida, tutaongea naye.
Okay, ni sawa.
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 Sitaki, hebu niache. Sitaki.
Nikubalie basi.
Sitaki.
Sikia wacha nikwambie kitu moja.
Sitaki, hebu niache. Sitaki. Sitaki.
Na mimi si ati nakubembeleza, nitakukata makofi hapa.
Ni sawa. Ni sawa basi.
Sikiza nikwambie, lakini Sharon, mbona uko mrembo? Mbona wewe mtoto mdogo tu mrembo?
Niache.
Basi naomba nisikize basi, mimi binadamu ni kuongea.
Sitaki.
Najua hutaki lakini haya basi mimi nitakuacha.
Sitaki. Niache.
Lakini naomba nikwambie jambo moja. Mimi nakutaka. Na si ati ni kama nakwambia kwa upole.
Niache! Niache! Sitaki, niache. Niache. Niache, niache. Niache. Sitaki. Hebu niache. Niache.
Habari yako bosi? Ni aje?
Kijana Mr. Brown, ilikuwaje ukatoka bila ruhusa yangu ndugu yangu?
Ndio bosi. Najua bosi, nimekuwa mgonjwa katika hali ya ghafla hadi nikakuwa nimeambia Mr. Kokota anisimamia katika ile cheo ulikuwa umenipatia ili niweze kuwahi hospitalini mara moja.
Na unajua shughuli ambayo inafanya katika kazi hii haitakani mtu atoke katika idara hii bila ruhusa yangu.
Nafahamu hilo bosi, lakini naomba unisamehe kwa hilo.
Na wakati ulikuwa mgonjwa, mbona hukuja kunieleza kwamba wewe ni mgonjwa ukuje nikupee ruhusa kama ni ruhusa, na istahili utoke bila ruhusa yangu?
Nilieleza Mr. Kokoto bosi.
Umetibiwa?
Nimetibiwa bosi.
Mwili unasikia?
Sikia nafuu lakini si vizuri sana. Nasikia kama bado siko poa.
Okay. Sawa. Endelea na kazi
Ndio bosi.
na kulingana vile ilivyo, hautaruhusiwa kushika bunduki tena.
Ndio bosi.
Wewe kata simu, kata simu tafadhali, kata simu. Sawa? Hautarudia kushika bunduki na itakana msaidiane na Mr. Kokoto kufanya hiyo kazi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa wa kwanza ambaye alikuwa nimempatia cheo ya kufanya hiyo kazi, na kwa sababu ulitoka bila ruhusa yangu, sielewi ulipoenda hospitali ilikuwaje, ndipo ukaenda hospitali na bila ruhusa yangu, sikuelewi kabisa.
Ndio bosi. Ndio bosi. Ndio bosi. Nilikuwa mgonjwa bosi.
Ndio nimekubali kulingana na ugonjwa ambao ulikuwa nao, na kwa sababu ulikuwa mgonjwa, kazi utaendelea, lakini utakuwa chini ya Mr. Kokoto. Mr. Kokoto,
Yes, boss.
hebu njoo. Mr. Brown amesharudi, na vile amerudi, mtasaidiana yeye katika ile kazi, na chochote ambayo itakuwa inafanyika katika kazi hii itakuwa chini yako, kwa sababu sielewi ni kwa nini alitoka bila ruhusa yangu. Na hata kama alikuwa mgonjwa, alikuwa anatakana akuje niombe ruhusa, ndipo akuje mahali hapa, ndipo nimpe ruhusa ya kwenda mahali kwa hospitali. Na unapoendelea kufanya kazi na yeye, uhakikisha kwamba kazi inaenda sawa sawa, na wale vijana wengine ambao wako pale unafanya kazi nao. Na kabla sijasema zaidi, yule kijana ambaye alikuja naye anaendelea na kazi?
Ule kijana amejaribu kuwa na kiburi kiasi, lakini bosi yenye ningekuomba tu, kwa maana amekuwa kijana mwenye kiburi sana, tungeweza kummalizia tu ili hao wengine wanapoendelea na kazi ya kuwa amekufa, kwa sababu sioni haja kuendelea kwa mahali pale akitusumbua, na huenda maybe siku moja atakuja kutoroka na atakuja kuleta shida kubwa.
Yes. Ndio. Ndio.
Hasa mimi nilikuwa naonelea siku ya leo akawe maiti.
Ninachosema kulingana na kazi yangu, nilieleza ya kwamba mtu yoyote ambaye ameungana na kazi hii haistahili kutoka katika idara hii akiwa hai. Kama hataki kufuata masharti ya kazi, kitu cha kwanza anatakana kuwe hayuko katika dunia ama katika ulimwengu. Na kwa sababu hii kazi ni hatari na huyo kijana analeta kiburi, utakachotenda, utakachofanya, kwa sababu wewe ndio in charge pale, nikupe ruhusa. Huyo kijana kama atafuata mambo ambayo unamweleza hivyo hivyo, piga risasi.
Sawa boss.
Hiyo ndio kazi ambayo nitafanya.
Lakini kuna ripoti imetokea wakati nimekuwa pale getini.
Ndio, ndio,
Kuna ripoti imefika kuhusu ile madawa za kulevya zenye zilikuwa zikitoka Tanzania.
ndio.
Ripoti imefika ikisemekana kuwa zimefika Mombasa kwa bandari.
Yes.
Sasa inafaa bosi ushughulikie ni namna gani zitakuja mpaka zifike mahali hapa ili tukasiweke kwenye market. Kwa maana zenye zilikuja pale nyuma nyuma zimechukuliwa chukuliwa, zimebaki kiasi, sio mingi vile.
Na hiyo ripoti uliweza kupataje pasipo mimi kupitia kwa ofisi?
Alikuja lakini alikuwa haraka kwa sababu alisema alikuwa ametumwa ndio na mwenye sasa alipokea hiyo dawa.